Ya afya wametaka fedha zaidi kutengwa katika sekta hiyo katika kukabiliana na magonjwa yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Wizara ya Afya ikiongozwa na Waziri Susan Nakhumicha pamoja na washikadau wa afya wamekosoa pakubwa kongamano la hali ya anga kwa kufeli kuangazia afya, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Zainab Mohamed.
So when we come at this
Huku mjadala wa mabadiliko ya tabianchi unapoendelea, wadau wa afya wanaibua hofu. Kulingana na washikadau hao, visa vya magonjwa kama vile kipindupindu, malaria na Ebola yameongezeka kutokana na mabadiliko ya tabianchi.
The diseases that come about as a result of disruption in the animal system, for example, drought. Then you end up with yellow fever, you'll end up with Rift Valley fever, etc. We have the emerging diseases, Ebola, you have Marburg, diseases that were not really within the human population before, but because we are disrupting the environment, then they come into the population.
Washikadau hao ambao wameghadhabishwa na masuala ya afya kupuuzwa katika mijadala ya mabadiliko ya tabianchi wanasema kuwa hatua za dharura zinapaswa kuchukuliwa ili athari ya tabianchi idhibitiwe.
Information to ourselves as individuals within the public, information to our policymakers so they make the right decisions, and then information to our health workers. And when I say health workers, I don't mean human health only. It's also animal health and those who are working within the environment. Our experts must have the right information so that they can get to do interventions that are actually going to work to prevent and arrest these diseases that are related to climate change.
Isitoshe, washikadau hao wanasema kuwa fedha za kupambana na mabadiliko ya tabianchi zinapaswa kuzingatia athari ya tabianchi katika masuala ya afya.
Climate-related health emergencies are growing. I mean, you've seen how cholera has swept the southern and eastern parts of the continent. You're seeing drought, you're seeing malaria in places we never thought malaria would reach. We need the financing for climate change to actually address issues of climate-related health emergencies as well.
Zainab Mohamed, TV47.